Nashukuru shirika la SESO. Shirika la SESO ndio limetuunganisha na huyu mtaalamu kutoka Canada, na vivyo nashukuru balozi wa Canada kwa mchango mkubwa ambao ametoa kumfanikisha ujio wa huyu mgeni. Tunashukuru sana kwa ujio wake, ametusaidia vitu vingi. Miongoni mwa mambo hayo ni kutuunganisha sisi kama MAIPAC na mashirika mbalimbali nchini Canada ambayo yanatusaidia katika maeneo mbalimbali. Kwanza, kutujengea uwezo kuweza kufanya kazi vizuri. Pili, kusaidia jamii za pembezoni katika masuala mbalimbali, lakini vile vile kusaidia masuala ya kihabari baina ya sisi hapa na mashirika ya kihabari yaliyoko Canada. Kwa nadhani huu ni msaada mkubwa ametupatia, lakini vile vile ametupa ujuzi jinsi gani ya kuandika miradi, jinsi gani ya kubainisha wafadhili wa miradi mbalimbali. Kwa hiyo ni msaada mkubwa ambao ametupa, na nina imani tutaendelea kuwa na mashirikiano mazuri kati yetu hapa sisi MAIPAC na Canada. Tumeona kuna changamoto kubwa sana ya mabadiliko ya tabia nchi katika hizi maeneo. Tumeona akina mama na watoto wanapata shida. Kwa hiyo kupitia programu ambayo tunafanya hivi sasa, tunakusudia kuwa na miradi kadhaa ikiwepo ya kusaidia upatikanaji wa maji, kusaidia upatikanaji wa chakula, kusaidia kupambana na matendo ya ukeketaji, kupambana na ndoa za utotoni. Kwa hiyo miradi hii yote nadhani itakuwa na manufaa makubwa katika hizi jamii za pembezoni.
Thank you for having me. You've been amazing and so kind, and I've learned a lot from you as well, which I'll take back to Canada and hopefully continue to help. I'm here if you need me and would love to do so.
Mahusiano yetu sisi na shirika la SESO kutoka Canada yamekuwa mazuri na sasa yanaendelea kuwa mazuri. Na baada ya kumaliza mafunzo haya, tunatarajia kujenga uhusiano mzuri zaidi kati ya wanahabari wanaoandika habari za pembezoni, lakini pia na mashirika ya kihabari yaliyoko kule Canada, ambao yatatuwezesha sisi kuwawezesha wanahabari kutoka hapa Tanzania kwenda kule Canada kupata mafunzo na pengine kuchukua baadhi ya waandishi wa habari kutoka Canada kuja hapa kudokumenti changamoto mbalimbali ambazo zinakabili jamii za pembezoni, ambazo tunaita indigenous, ili kuweza kutambulika na kuweza kupata msaada yakinifu. Tunatoa rai kwa wanahabari wote wasisite kuendelea kutoa taarifa zinazokabili changamoto za watu wa pembezoni, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanahitaji kufahamika ili jamii hiyo iweze kunufaika kijamii, lakini pia na kiuchumi.